Jicho halitashiba kuona, jicho lina mambo. Leo watoto wetu wangapi wameshaharibika kwa sababu ya television. Ndani ya nyumba hazina udhibiti mzuri television. Watoto wanaangalia mambo yasiyofaa, mambo machafu. Sasa watoto wamekuwa washakubali mambo ya maisha ya watu wa magharibi. Sasa hivi kila nyumba inaonekana hakuna michezo iliyokuwepo isipokuwa michezo ya mapenzi. Yakizungumzwa mawaidha, habari ya kwamba watu waache machafu, ikitajwa zinaa, mtu utasikia hey, anataja matusi pana watoto. Uongo. Ndo kazi zako, unajitetea tetea tu. Mbona mchezo ukiwa una matusi na watoto wanakuwepo? Sasa hivi imekuwa watoto wa kike na wa kiume ndugu wanafatana, utaogopa, wanafatana mpaka utaogopa. Hana tatizo mtu kumkamata dada yake, ndugu yake, kumkamata mkono, lakini inafika pahala mpaka mtu na ndugu yake wa kike na wa kiume, watoto washakuwa rika ambalo linakubaliana na suala zima la matendo ya ndoa. Anafika mtu anambusu ndugu yake, anamchuma sasa hivi, anamkamata sasa hivi, halafu na huko anacheza blues. Pana salama hapa? Na sisi tunaona maendeleo. Ukija ukaambiwa kama ni mtu na ndugu yake utashangaa ukhabithi uliokuwepo hivi sasa. Hakuna maadili mazuri. Na alafu mwanamke unamkuta mtoto tayari amefikia rika la kutamanisha wengine kwa kaka yake, basi ndo ataide kujifunika nguo hivi. Lakini kumbe hata kama akikaa katika hali, lakini watu hawaaminiani kwa sababu ya imani. Kwa kaka yako hakuna tatizo lolote. Akiwaona watu wengine anavua sasa. Mambo ya ajabu hayo. Na wengine wanashindwa, hata kaka yake anamheshimu sana, kumpa mkono anashangaa ile, ili asalimiane na kaka yake, wasalimiane assalamu alaikum, wapiane mikono, basi unamwona anarejesha. Lakini akiweka ofisini, cholo mimi ndo ninavyokupenda, nipe 5. Ngoja akupe 5, ngojea. Atafika mpaka kwenye 10 huyo. Wanawake wangapi ofisini wanakamatwa kamatwa ovyo humo? Kuna vitu mwanamke ukishikwa tuna ambaye alikuwa si mumeo na anaweza kukuoa, kuna vitu vinapungua. Ichukue sukari weka iweke kwenye freezer, itakuwaje? Chukua sukari ikaiweke kwenye freezer. Wakati sukari huku ilikuwa inakaa katika hali yake, inaonekana kwamba hii ni sukari. Ukiitia kwenye freezer itageuka shira. Na mwanamke anapokamatwa mkono, akishikwa mkono na mtu mwingine ambaye yuko nje na anaweza kumuoa huyu, atakaposhikwa tu ule mkono wake, kuna vitu vinayayuka. Ndio hivyo hivyo. Halafu ndio unapokuja kuleta mambo ya ajabu. Ushaolewa unatuletea story mbaya mbaya tusizozielewa. Mie basi hata nikitembea na mume wangu sisi lolote, utaishi vipi na pashayayuka? Acha mdomo wazi, mimi namwaga vitu. Maana tukioneana haya sana naona hatufiki tunakokwenda. Sema pasua, mbona msemi? Sema pasua baba pasua. Nyundo gonga we. Ndio. Kwa watu wa siasa huko si mnawaambia sema baba sema. Tena huku hakuna kusema, huku ndo kwa kusema hasa huku. Huku ndo kwa hala kwake hasa, tuseme kweli kweli, maana huku hakuna uongo. Kule uongo mtupu, huku hakuna uongo.
Kwa hiyo jicho halitoshiba kuona. Harakati zote chunga sana na jicho. Kuwa tahadhari ndugu yangu na macho yetu haya, kwani macho yatatosha kutuingiza katika masala mazima ya balaa. Leo kuna watu hawaridhiki, kina mama wengine wakivaa nguo zao zisizostahiki katika sehemu za starehe au nje pahala popote, atavaa nguo ya bluu na macho ya bluu. Msifanye vituko nyie, hususan pawe na shughuli, kila mtu macho yake yamebadilika. Ano macho ya chocolate mbali, ano macho ya bluu mbali. Hali kama hii ni hali mbaya, inatisha. Tuokoane vipi jamani? Tuokoane kinamna gani? Qu anfusakum wa ahlikum nara, haya ndo maokozi, ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu na moto. Haya ndo maokozi. Kama mtu hakuokoka na moto, hata kama ataishi miaka mingapi katika ulimwengu huu, nawe awe ana raha za kila aina, huyo ameangamia na anakwenda kuingia pahala pabaya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Jicho halitashiba kuona. Tuondoke na hilo, tuelewe kuna sherehe ya Idi, Idil Fitri. Watu watahangaika sana na macho yao na watakwenda kumbi za starehe mbalimbali kustarehesha macho yao, lakini wajue kwamba hiyo ni si starehe tena. Sasa yameshakuwa ni maudhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho yatawaangamiza watu na wengine wataingia motoni kwa sababu ya macho yao tu. Tuko wapi? Hali mbaya, tumefikia pabaya. Tukisema tunaambiwa kila siku kazi yenu kulaumu tu, mawaidha yenu hamtii pepo. Tutie pepo, hali hii mbaya bado tukuongezeni pepo tu. Mtapata wengine watakwambieni habari ya pepo, na wengine tutagusia pepo kidogo, wengine watasema mauti, lakini maafa ndio yaliokuwepo zaidi, hayo ndio ya kuzungumzwa zaidi, na watu tunakwenda motoni, hali mbaya. Pasua nyumba, sio mchezo. Jicho halitashiba kuona. Kwa hivyo watu wengine wamekaa wanategatega hivi, macho umbea, macho pekupeku namna hii. Leo paka anarejesha macho anapotizamana na mwanadamu. Akiona anatizama sana paka, utamwona nyao, anarejesha mwenyewe, anaona haya. Lakini leo mtu anakuja, tizama, kama hujatosheka sema tukufungulie uone. Inna lillahi, yani watu wamekufa nyoyo. Wewe si mwanamme? Anaambia wewe si mwanamme, lete huo mkono wako. Usije ukafikiria huo mkono anataka kupewa pesa. Lete huo mkono wako kama hodari. Au lete, unachukuliwa, lete. Mbona unaurejesha tena? Lete. Watu hawana adabu hawa. Unatania kumbe huyawezi. Yani ndio masahara yao yako kwenye dhambi tu. Unatania kumbe, nenda maofisini huko kuna kazi kweli kweli. Unawashtua waume za watu na viuno kucheza cheza maofisini. Nafanya kazi mie, unafanya kazi kweli unaifanya, na hiyo kazi unaifanya kweli unaifanya, na utaikuta kazi yako kwa Mungu. Unajitongozesha kwa mabosi we. Manake nini? Mumeo humregezee sauti, unaenda regeza sauti kwa bosi. Sasa matokeo yake bosi linazoea kutongoza. Ndio hivyo.
Kwa hivyo kila anayekuja unabakia yule bosi hana haya na meka naambia maneno hata hajiheshimwe. Kazoea kwa sababu kuna wenzio walikuwa wanamwagia hadharani. Sasa anafikiri ndo design ndo hizo hizo. Uchafu maofisini ulokuweko, kutizama vitu vya watu. Mwanamke unajijua unakwenda ofisini unavaa kikuku cha mguu we, ili watu waangalie macho yao uwatie mashaka, na huku ukijitikisha. Kwa hivyo ndio imekuwa kama hivi, hali imekuwa mbaya kila sehemu, mazingira yamekuwa magumu, uchafu kila pahala. Wewe unajijua unakwenda kazini, unakwenda kuchukua cherewa we. Nikisema hivyo ushanifahamu. Wanaideka hazijui cherewa. Unachukua cherewa unakwenda kazini. Cherewa mwachie mumeo. Mtakapopiga zile cherewa zitalia huko ndani. Mwachie mumeo cherewa, ziache nyumbani. Cherewa unachukua ofisini mpaka zinafika kudondoka, watu wanaulizana cherewa za nani? Sijui za nani, kakamata hivi huku kazuia. Sijui za nani. Ushadhirika. Na hivyo ukisema sijui za nani, nyingine ndio zinadondoka. Hii balaa. Wewe ulitumwa uchukue cherewa kazini? Ulitumwa cherewa, acha ofisini. Wapi? Nyumbani huko. Huko ndo ofisi kubwa, usije ukachukua ofisini huko kazini. Acha ofisi ya nyumbani cherewa. Akija bosi anazikuta cherewa zipo pale. Wakati mwingine we hupo, anazipiga piga mwenye kidogo, anazirusha rusha cherewa zile. Kazi kutuwekea tasbihi tu kwenye ukuta zile, maana tasbihi mtu ufanye kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa vidole vyako ndio bora zaidi. Lakini kuna ule mtindo wa kupunguziana, wasema wanafanya urahisi. Siwezi kuharamisha mambo ya watu. Hayo mtakwenda kwa mashehe zaidi watazungumza. Lakini uzuri ni mkono. Sasa kuna zile nyingine watu kazi yao kuziweka majumbani zimejaa tele. Yeye mwenyewe za kwake yeye zinomhusu yeye sasa. Hana, hakuna cherewa. Kwa hivyo watu wanakwenda na midundo haina cherewa. Midundo iwe na cherewa. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo jicho halitoshiba kuona. Tutahadhari na macho yetu. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe na macho ya shari.